Mtoto wa miaka 14 amefariki dunia huku wengine 7 wakijeruhiwa baada ya kugongwa na pikipiki wakati wakitoka kuangalia mpira wilayani Handeni mkoani Tanga. Mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando amekiri kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa ajali hiyo ilitokea majira ya usiku.
Vijana waliokuwa wametoka mpirani wakiwa wanatembea barabarani kurudi majumbani walipatwa na ajali baada ya pikipiki iliyokuwa inaendeshwa na mfanyakazi wa jeshi la zimamoto kuwaparamia na kusababisha majeruhi 8. Lakini mhusika aliyesababisha ajali hiyo, jeshi la polisi limeweza kumkamata na kumfikisha kituoni kwa ajili ya taratibu nyingine za kisheria.
Wakisimulia mkasa huo, majeruhi waliolazwa hospitali ya mji Handeni wamesema walikuwa wakitoka kwenye mpira, ghafla ilitokea pikipiki ikiwa na mwendo kasi na ilipofika karibu yao taa ilizima na kuwagonga.
Tulikuwa natoka kwenye mpira center. Sasa wakati wa kurudi njiani ikawa kunakuja pikipiki imekuja kasi. Ile pikipiki iliyofika karibu ikazima taa, ilizima taa ndio ikatukumba.
Nilikuwa tunaenda vibaoni kwenye Kigoma, ila kwa bahati nzuri najikuta nipo hapa, sikujua kilichonikuta. Kila ninamuuliza ananiambia ni gongo la pikipiki.
Mganga mkuu halmashauri ya mji wa Handeni Dr. Faisal Saidi amesema katika majeruhi hao 7, wawili walisafirishwa kwenda hospitali ya rufaa Bombo huku waliobaki wakiendelea na matibabu.
Tulipokea mwili mmoja, marehemu mmoja, lakini pia tumepokea majeruhi 7. Mwili umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya wilaya ya Handeni na majeruhi 7 wamepatiwa matibabu wakiwa katika hospitali ya wilaya ya Handeni, na katika hawa 7 wawili wamepewa rufaa kwenda hospitali ya mkoa Tanga kwa ajili ya kupata matibabu zaidi, na wengine bado wako wodini kwa ajili ya kuendelea na matibabu na uangalizi, na hali zao zinaendelea kuimarika.
Wakati huo huo, watu wawili wamekamatwa na jeshi la polisi wilayani Handeni kwa kukutwa na pembe za ndovu 4 zenye kilo zaidi ya 120 ambazo thamani yake bado kujulikana, wakisafirisha kinyume cha sheria kama anavyoeleza mkuu wa wilaya Albert Msando, huku wananchi wakipongeza.
Katika operesheni hizi za misako tunayoendelea nayo, wamefanikiwa kukamata meno ya tembo 4 pamoja na gobore 2 kama mnavyoziona, ikiwa na pikipiki ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya uhalifu, lakini pia vile vile na risasi ambazo zimetengenezwa kienyeji. Sasa tumewakamata watuhumiwa wawili ambao ndio wahusika waliokamatwa na meno haya ya tembo. Kama mnavyoona ni meno makubwa kabisa, kama ili moja lina takriban kilo zaidi ya 40, na mengine haya madogo ambayo tumewakuta nayo, na sasa hivi tunaendelea kuwasaka wengine ambao wanajihusisha na uhalifu huu wa mali asili zetu. Kwa hiyo niwapongeze sana jeshi la polisi.
Wale wote wanaojihusisha na vitendo hivi waache mara moja, na isitoshe kama wanaona vitendo hivi vinafanyika watoe taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Ni tukio ambalo limepoteza maisha ya mtoto mmoja na wengine 7 kujeruhiwa wakitoka kushangilia mpira hapa wilayani Handeni mkoani Tanga. Kutoka wilayani Handeni, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.